Majina yangu naitwa Dynasty Malcus Maliva, ni balozi wa kampuni ya BF Suma Tanzania Limited. Nina miaka karibia miwili sasa tokea nijiunge na kampuni hii ya BF Suma ambayo inashughulika na masuala ya virutubisho lishe. Ninamshukuru Mungu kuwa kwenye hii kampuni. Kwa kweli nilipata wakati mgumu sana kabla sijajiunga na hii kampuni, kwa sababu nilishaletewa, wako watu wengi sana ambao walikuja kwa ajili ya kunishawishi kujoin na kampuni mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya network, lakini sikuweza kujiunga, nadhani wakati ulikuwa haujafika. Nilipojaribu kujiunga na hii kampuni, kwa kweli sijajuta. Kabla ya hapo nilijaribu kufanya vikazi vya hapa na pale, lakini sikuwahi kuona manufaa ya aina yoyote. Ni sana sana vilikuwa ni vibarua tu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ushawishi mkubwa wa yule bwana mmoja anaitwa Mr. Baraka aliyoufanya kwangu na kwa kuchukua hatua ya kuamua kujiunga na hii kampuni. Kikusema kweli maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana. Nilikuwa naishi katika chumba kimoja, nina watoto wawili, sina income ya aina yoyote. Nikiitwa kufanya, mimi nilisomea full secretary, lakini sikuwahi kubahatika kuajiriwa kabisa ile rasmi rasmi. Nilichokuwa nikifanya, naitiwa labda kuna sehemu ya kwenda kutype labda page labda 2 3, unalipa pesa ya siku hiyo unaondoka, au kuingiza data kwenye kompyuta hivyo. Yani nilikuwa nachukuliwa kama kibarua. Lakini nilivyojiunga na hii kampuni kwa kweli kabisa sijuti, na ninashukuru sana kwa yule bwana, sitamsahau. Kikusema ukweli, tunaotoka mikoani tunakuja Dar es Salaam tunadhani kila kitu kinapatikana Dar es Salaam. Mimi nina mama yangu tu, baba yangu alishafariki toka mwaka, ana miaka 2 sasa hivi. Lakini mamangu ni mtu mzima sana. Umri wake umeshasogea sana, na miaka kama inakaribia kama 80 na hivi. Lakini kusema ukweli, aliokuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye familia yetu alikuwa ni marehemu kakaangu, naye alishafariki muda sana. Kwa hiyo sikuwa na mtu wa kumtegemea zaidi. Na nina mume ambaye